Kabisa ni tarehe 21 ya mwezi wa tano na mwaka wake ni 2024. Uhali gani mtazamaji wa Mlimani TV popote ulipo, na kukaribisha sana. Hii hapa ni Mlimani Leo asubuhi katika kipengele chake cha pili ambayo ni Jahara sehemu ya kwanza baada ya kile cha kwanza ambayo ni yasemayo magazeti. Karibu sana tuweze kurukaruka na kudundadunda hapa katika ulingo wa kisiasa, lakini pia kiuchumi na mada mbalimbali za kijamii. Utakuwa pamoja na mimi Richard Machibya, na kama ilivyo kawaida na ilivyo ada, huwa tuna mtu na mtu naye ni Logic Malyango ambaye ni mwanafunzi kutokea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia ni mwanafunzi ambaye anasoma shahada ya utawala kwa umma, lakini pia siasa. Tutakuwa naye hapa kwa ajili ya kuweza kutupitisha katika mada yetu ambayo tutapita nayo leo ambayo inasema matumizi ya teknolojia mpya katika kuunda fursa za kazi. Je, wewe mtazamaji unafahamu nini kuhusu mada hii? Karibu sana tuweze kushirikiana pamoja nasi, lakini pia unaweza ukapita katika mitandao yetu ya kijamii ambapo pale Instagram tunatumia Mlimani TV Official, bila kusahau pale YouTube tunatumia Mlimani TV UDSM. Karibu sana tuweze kuungana hadi tamati. Logic Malyango, habari za asubuhi?
Naam, habari nzuri, kwema kabisa, na namshukuru Mungu kwa zawadi yake ya uzima, lakini pia kukutana mahali hapa kuweza kujadili mada iliyotajwa hapo.
Kwema kabisa. Karibu sana.
Nashukuru sana.
Sawa msikilizaji, kama nilivyokuambia hapo awali, tutakuwa na Logic Malyango ambaye ni mwanafunzi kutokea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tutakuwa na mada nzuri ambayo inasema kwamba matumizi ya teknolojia mpya katika kuunda fursa za kazi. Sasa bwana Logic, kabla hatujaanza kuweza kuichakata mada hii, unaweza ukatupitisha katika historia kidogo tuweze kufahamu katika mapinduzi ambayo yalitokea duniani mpaka kufikia katika teknolojia ambayo tumeweza kuifikia leo hii, tunasema ni mapinduzi ya nne. Hapo katikati paliweza kutokea nini hadi tumeweza kufikia hapa?
Shukran. Na kwanza mtu anayetazama na mtu yeyote anapaswa kufahamu teknolojia ni kitu gani. Teknolojia inasemwa ni matumizi ya sayansi na maarifa kwenye kuleta yani matumizi ya ujuzi wa sayansi na maarifa kwenye kurahisisha utendaji kazi unaoweza kuleta huduma na bidhaa bora. Hiyo ndio dhana ya teknolojia. Na tunapozungumza teknolojia duniani, ilianzia barani Ulaya miaka mingi sana, lakini notable development tunaanza sana kuiangalia kuanzia karne ya 18, karne ya 19, karne ya 20 mpaka sasa hivi. Kuanzia mwishoni mwa karne ya 18 mpaka karne ya 19, kilichokuwa kikizungumzwa sana barani Ulaya ni mapinduzi ya kwanza ya viwanda, ambapo sana sana watu waliacha kufanya kazi kwa mikono na ugunduzi wa mashine mbalimbali ukaanza. Hali hiyo ikaendelea mpaka mwishoni mwa karne ya 19, tukaanza kuya notice mabadiliko ya pili, I mean mapinduzi ya pili ya viwanda kuanzia karne ya 19. Hapa sana sana vitu kama umeme na mashine, tunasema mashine za mvuke zenye kasi zaidi kuliko za kwanza, ikaanza kutumika. Kwa hiyo umeme ukaleta mabadiliko makubwa na kuleta msukumo kwenye mashine zilizokuwa zimevumbuliwa hapo awali. Tukija katika karne ya 20, hapa sana sana dijitali ndio ikaanza. Tukianza miaka ya 1950 kuja huku juu, digital development ikaanza kuonekana duniani. Na hapa leo tunapozungumza kwa ufupi, tupo karne ya 21 ambapo kuna mabadiliko makubwa ya nne ya viwanda, na tunapozungumza sasa hivi ni tunazungumza habari ya internet, tunazungumza habari ya akili mnemba na vitu vingine kama hivyo.
Ya 21. Akili mnemba, so dakta.
Kwa hiyo mabadiliko kwa ufupi yamekwenda hivyo, yalianzia Ulaya, lakini mwanzoni mwa karne, tunasema mwishoni mwa karne ya 20 mpaka mwanzoni mwa karne ya 21, ndipo sasa maendeleo hayo yamepanua wigo na sasa hivi tunazungumza kote duniani.
Sawa, unadhani sasa kuja kwa teknolojia mpya hii katika fursa, je, kwa namna gani itaweza kuongeza au kupunguza nafasi za ajira kwa vijana wetu?
Yote yanaweza kutokea kwa namna ambavyo tutayapokea ama tulivyoanza kuyapokea. Teknolojia inaweza ikaongeza nafasi za ajira, inaweza ikaongeza fursa za kazi ikitumika ipasavyo, lakini vivyo hivyo tusipoangalia inaweza ikachukua nafasi nyingi sana, kwa sababu ukiangalia mapinduzi ya kwanza ya viwanda yalipokuja, matumizi ya mashine, Watu waliacha kufanya kazi kwa mkono na kulikuwa na mass unemployment Ulaya. Watu walipoteza ajira na mashine zikawa zimechukua nafasi. Kwa hiyo sasa hivi sana sana tutajikita kuangalia Tanzania ambapo ndio nchi yetu na tutakuwa na mifano hai ya kuweza kuchanganua hizo hoja. Kwa hiyo teknolojia tukiitumia, tukiwa tunatumia ubunifu wetu kama Watanzania, tukachukua teknolojia ikawa inasaidia kurahisisha tunasema implementation ya idea zetu, itakuwa imetusaidia sana kuleta nafasi za ajira na kuongeza kupanua wigo wa watu kujiajiri. Lakini tukitegemea teknolojia ituletee ajira, yani teknolojia ndiyo ije na ajira, tutakuwa tunajidanganya na nafasi nyingi tutajikuta tunazipoteza.
Sawa, tunajikita zaidi hapa nyumbani Tanzania. Tuone kwa namna gani sasa teknolojia imeweza kutusaidia katika fursa mbalimbali hususan za kiuchumi, lakini pia siasa tunaitumiaje. Ukiangalia hapa nyumbani Tanzania kwa wake kwa asilimia kubwa ni bado hawajapata elimu kwa kiasi kikubwa, kwa sababu tunazungumzia ni watu ambao wamezaliwa miaka ya zamani kidogo, ambapo elimu bado haikuwa kwa kiasi kikubwa.
Ndio.
Sasa unadhani sasa kwa hiki kizazi, je, teknolojia hii mpya inahitaji ujuzi gani hasa ili waweze kuitumia
Sawa sawa, umezungumza jambo zuri la teknolojia ilivyokuwa imeanza, kama nilivyozungumza hapo awali kwamba ilianzia Ulaya na si Tanzania. Kwa hiyo vizazi vingi vya miaka ya 60, 70, 80 wamekuja kuiona teknolojia tayari wameshakuwa wakubwa. Kizazi husika hapa ambacho tutakijadili na tutakihusianisha na teknolojia ni kizazi cha miaka ya 90, miaka 2000 mpaka sasa hivi.
mpaka sasa hivi?
Hawa ndio waathirika wakubwa na ndio tuseme ndio wanufaika na ndio wanapaswa kuwa watekelezaji wakubwa wa haya mambo ya teknolojia. Kwa hiyo elimu kipindi hicho haikuwa imepanuka kama ulivyosema. Sasa hivi teknolojia inafundishwa mashuleni, kuna masomo kama TEHAMA na vitu vingine. Kwa hiyo sio neno geni ama sio jambo geni sana kwenye vichwa vya vijana wengi wa miaka ya 90, 2000 na mpaka sasa hivi muongo huo 2020 tunaosema. Kwa hiyo elimu na ujuzi huo unakuwa unafundishwa na hata mitaani, mitandaoni unaozungumzwa. Kwa hiyo sio neno geni sana kwa vizazi hivyo nilivyovitaja.
So dakta kabisa, kama unajiunga pamoja nasi, hii hapa ni Mlimani Leo asubuhi ya Mlimani TV, ambapo hapa tunapata wasaa kuweza kuchakata mada mbalimbali hususan za kisiasa, kijamii, lakini pia kiuchumi, ambapo leo tuko na mada tamu kabisa isemayo matumizi ya teknolojia mpya katika kuunda fursa za kazi. Na hapa ndani tuko na mgeni wetu kutokea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Bwana Logic Malyango. Ungana pamoja nasi, lakini pia usisahau kupita katika mitandao yetu ya kijamii ambapo pale Instagram tunatumia Mlimani TV Official, lakini pia usisahau pale YouTube tunatumia Mlimani TV UDSM. Nirudi kwako Logic Malyango. Kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia, huoni kama kutakuwepo kwa kutakuwa haupo usawa katika upatikanaji wa fursa hizi, kwa sababu hapa watu ambao tunazungumzia ambao watafaidika na fursa hizi ni watu wa mijini na waliopata elimu, lakini ambao watu wako kijijini ambako hata maendeleo ya mawasiliano bado hayajakuwa kwa kiasi kikubwa.
Aha, ni kweli. Niruhusu sasa nihusianishe teknolojia na watu hawa wa kijijini unaozungumza.
Bila shaka.
Na teknolojia hiyo hiyo hata aliyopo mjini anaweza asinufaike nayo kama asipoifahamu, asipoitumia ipasavyo. Kwa hiyo jambo la usawa of course kwa sasa hivi lipo, kwa sababu ndipo tu, yani ndio tupo kwenye hatua za awali za kukuza teknolojia sisi kama nchi. Lakini hapa sasa ndipo kunakuja uhusiano wa moja kwa moja kati ya teknolojia na siasa ama teknolojia na utawala. Kwa sababu teknolojia inahitaji kwanza umeme wa uhakika, pili tunasema internet lazima iwe pia ya uhakika, ya kutosha.
Ya kutosha.
Sasa kwa sasa hivi tunapozungumza Tanzania, maendeleo hayo niliyoyataja ya umeme wa uhakika na internet na vitu vingine yapo sana mijini. Na tunapozungumza mijini, na sio hata miji yote inapata hizo huduma kwa usawa. Kwa hiyo serikali ipo kwenye hatua sasa za kuhakikisha teknolojia hii inasambaa kutoka mijini kuelekea vijijini. Ndio maana tunaona Sera ya maendeleo ya TEHAMA inakuwa implemented huko vijijini. Tunaona uzinduzi wa mkongo wa taifa ambao unalenga kufikisha internet hata kule interior part ya Tanzania. Kwa hiyo hizo maeneo ambayo hayafikiki kwa urahisi, serikali inajaribu kufanya juhudi za kufikisha mkongo wa umeme huko ili huduma ya internet iwe accessed huko.
Kwenye maeneo ambayo hayafikiki kwa urahisi.
Kwa hiyo nadhani ni juhudi mojawapo za kupunguza hiyo hali ya kutokuwa na usawa. Nafikiri kuna wakati tutafika, kwa kuwa lazima tukubali kwamba tuko kwenye hatua za awali sana, na si vizuri sana kutamani kuwa kama nchi ambazo zimeshaendelea. Kwa hiyo lazima tukubali kwamba tunaanza, tuwe wavumilivu katika mchakato huo. Nafikiri serikali kwa juhudi hizi zinazoonesha kupeleka internet, kupeleka umeme na maendeleo mengine ya kidijitali huko vijijini, nadhani ni hatua nzuri. Kama itaendelea hivi, usawa huu, kuna muda tutakuwa tunazungumza kama historia.
Lakini hapo awali tulizungumzia kwamba kuja kwa teknolojia mpya kunaweza kukaathiri kuwepo kwa nafasi za kazi kwa baadhi ya watu. Sasa ni hatua gani sasa ambazo zinaweza kuchukuliwa ili kupunguza hatarini upotevu wa kazi kwa sababu ya teknolojia, hususan akili mnemba imeweza kuchukua nafasi zaidi katika maisha ya siku hizi?
Ndiyo, na ndiyo maana nilitoa oni lenye onyo awali kwamba tukisubiri teknolojia ituletee nafasi za ajira, tutajikuta nafasi za ajira zinapotea. Lakini tukitumia teknolojia kurahisisha na kurahisisha na kusaidia utekelezaji wa fikra zetu za kimaendeleo, tutakuwa teknolojia tumeitumia ipasavyo. Kwa hiyo akili mnemba inafanyaje kazi? Sasa hivi akili mnemba kwa Tanzania iko sana kwenye upande wa elimu, kwenye upande wa uulizwaji na ujibuaji wa maswali, bado haijaenea kwa kiasi hicho kwenye kuathiri maeneo mengine. Kwa hiyo mimi binafsi nadhani teknolojia tuitumieje ni kwamba kwanza tubuni wazo, pili tufanye tafiti wa mawazo yetu, tatu tutumie sasa teknolojia kuhakikisha kwanza hizo idea zetu zinafikika kwa watu wengine ambao wana mawazo kama hayo au wanaweza kuwa na msaada juu ya ideas zetu. Nilisema kwamba kazi ya teknolojia sana sana ni kurahisisha utendaji kazi wa vitu ambavyo tungeweza kuvifanya na kitu kingine ambacho si teknolojia, mathalan mikono. Kwa hiyo inawezaje sasa teknolojia kutupa nafasi za ajira badala ya kuwa inaondoa nafasi za ajira? Kwa mfano, jamii zetu za Kiafrika zilikuwa na tamaduni na kazi zake hapo before, na miongoni mwa kazi maarufu ni ufinyanzi tuseme. Ufinyanzi ambao jukumu lako unachukua utope, unauchanganya na maji, unaukandakanda, unabuni kitu, kwa mfano chungu, kikombe, sahani na vitu kama hivyo kwa mikono. Sasa teknolojia sasa inatufanyaje? Kwanza itatusaidia kwenye designing. Unaweza ukatumia teknolojia kudesign kitu kipya ambacho before hakikuwepo au chenye muonekano sahihi ukilinganisha na awali. Kwa mfano, ukiwa unatembea mitaani unaweza ukakuta mitungi maalum kwa ajili ya kupandikizia maua. Yale ni matunda ya teknolojia ilivyosaidia kuboresha sekta hii ya ufinyanzi. Pili, ufinyanzi wako uliouboresha unaweza ukautangaza nje na eneo ambalo wewe upo, watu wengine wakafahamu. Tatu, teknolojia inaweza kukusaidia kuorganize watu wengine tofauti tofauti ukiachana na wewe, ukawa umemobilize kama kikundi, ukawa una invent new ideas. Kwa mfano, unatumia akili mnemba kuuliza maswali kadha wa kadha wa namna gani unaweza ukaboresha ufinyanzi wako ukaupa thamani.
Ili kupata.
Akili mnemba inakusaidia fanya moja mbili tatu. Ukishachukua mawazo uliyopata kwenye akili mnemba ukaya implement kwenye ufinyanzi, kwenye utope wako, ukaudesign vizuri, kisha ukautangaza ufinyanzi wako, tayari tunasema teknolojia imekusaidia kuliko kusubiri teknolojia ikuletee kitu ambacho wewe utaamka na kwenda kukifanya kama kilivyoainishwa na hiyo teknolojia. Nadhani umepata utofauti kidogo wa haya mambo yanapaswa yaendeje.
Naam, swadakta kabisa, nimekupata kwa uzuri kabisa. Sasa tukisalia hapo, unadhani sasa serikali inaweza ikatumia sera gani na sera rafiki ili kuweza kuhakikisha sasa hizi teknolojia Inakuwa ni endelevu zaidi hapa Tanzania. Sera zipi ambazo nadhani zinaweza zikatumika zaidi?
Aha, sera zipo kama nilivyosema, sera ya TEHAMA na Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari na inafanya kazi kubwa kuhakikisha teknolojia inaleta matunda chanya kwa wananchi wake wa Tanzania. Lakini lazima nikiri kwamba Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo ziko vizuri sana kwenye ubunifu wa sera.
So dakta.
Ni wataalamu wazuri wa kubuni sera, lakini nadhani kuna kitu hakiko sawa kwenye namna ya utekelezaji wa sera husika, evaluation ya sera hizo na feedback ya maendeleo ya sera hizo maeneo yale tunasema the grassroots level ambayo sera inakuwa implemented. Kwa hiyo kuwa na sera tu hakutoshi, teknolojia sisi tusaidie. Kinachohitajika na njia sahihi ya kututoa jangwani kutuleta huko tunakotamani ni kwanza kuformulate relevant policies, sera rafiki na inayohusiana na muktadha wa Kitanzania. Tunaweza tukachukua sera iliyofanya vizuri nchini Marekani tukainyanyua kama ilivyo tukaileta Tanzania na isitusaidie. Kinachohitajika ni relevant policies, sera ambayo ina uhusiano na maisha yetu kama Watanzania. Tukishabuni sera za namna hiyo, lazima tutambue hali za wananchi waliopo. Watanzania ni watu wa namna gani? Sera hizo lazima ziendane na uhalisia wa Watanzania wenyewe. Pili, sasa kwenye utekelezaji usibezi sana at the top, yani wizarani ndiko kuwe yani wizarani ndiko kuwe mahali ambapo sera hiyo inatekelezwa, nadhani haiko sawa sawa. Kwa hiyo utekelezaji wa sera kama hizo ambazo mhusika mkubwa nadhani ni Mtanzania halisi. Mtanzania halisi tunayemzungumza hapa ni mkulima yule ambaye yupo Mihambwe kule Tandahimba, mvuvi aliyoko Wete Pemba, mfugaji wa Monduli Arusha, Mtanzania aliyopo Mpitimbi Songea, aliyopo Nyabirongo Tarime, Tukuyu Mbeya na maeneo mengine kama hayo.
Ambaye
Kwa hiyo sasa kwenye utekelezaji wa hizi sera lazima serikali iandae mikakati thabiti kuhakikisha sera hizi zinakuwa implemented huko. Wabunifu tunatarajia tunao huko, watu wenye ideas tunawapata huko. Sasa tunawezaje kuchukua sera wizarani na kuziimplement huko? Kwanza, kwa mfano, njia mojawapo tunaweza tukaunda sera itakayosaidia kuanzisha tuseme innovation centers, yani vituo hivi vya uvumbuzi vikawa, kwa mfano kila wilaya kukaanzishwa innovation center, na hili jambo linahitaji budget kidogo.
Vituo vya uvumbuzi. Lakini kwa Tanzania yetu tuna vyuo vya VETA, haviwezi vikatumika kama vituo vya uvumbuzi?
Vyuo vya VETA vipo na pia vinaweza vikatumika kama vyuo vya uvumbuzi, lakini lazima tukiri vyuo vya VETA havitoshi. Na tunapozungumza vyuo vya VETA tunazungumza sana sana mtu amemaliza darasa la saba, ameenda labda kidato cha nne, baada ya kumaliza akaenda chuo cha VETA. Lakini kuna watu pia wana idea za uvumbuzi, wana sense ya ujasiriamali, tunasema entrepreneurial spirit wanazo na hawakwenda shule. Labda yamkini wengine ni vizazi hivyo tulivyovitaja vya 80, ni watu wazima kimsingi, lakini bado utu uzima wao hauondoi kwenye uhalisia kwamba wana mawazo ya kibunifu, wana mawazo ya kiuvumbuzi ambao sasa hizi innovation centers zitafanya kazi kwa ukaribu na vyuo vya VETA ulivyovitaja. Wa vyuo vya VETA wana mambo ya kitaalamu zaidi, wamerasimisha hivi vitu kuweka kwenye mitaala. Kwa hiyo itafanya kazi kwa karibu na innovation center ambazo zinachukua ideas za watu wengine ambao hawapo kwenye mfumo wa VETA. Kwa hiyo combination kati ya VETA na innovation centers utaleta manufaa makubwa sana na tutaona matunda ya teknolojia kule kwenye grassroots level.
Kwa kumalizia sasa, Logic Malyango, tumezungumzia swala zima la sera hapo mpya ili kuweza kutengenezwa ili kukuza basi teknolojia katika nchi yetu ya Tanzania. Katika hili sasa, je, mifumo ya elimu inahitaji kubadilishwa vipi ili kuendana na vizazi hivi na vijavyo, lakini pia viweze kunufaika kutokana na ajira ambazo zinatokea zaidi katika ulimwengu huu wa teknolojia?
Ndio.
Sawa sawa, swali zuri. Mfumo wa elimu hapa ndipo kwenye kiini sasa cha
Maana ukiangalia hususan elimu yetu imejikita zaidi kwenye makaratasi, na juzi kama si miezi mingi, basi serikali kupitia Wizara ya Elimu ilijaribu kufanya marekebisho katika sera zake za elimu. Kwa hiyo nadhani kubadilishwa kwa mifumo ya elimu kutasaidia kuendana na teknolojia.
Ndio. Tuwe wa kweli kwamba elimu iliyopo kwa asilimia kubwa tulirithi kutoka kwenye mikono ya waliotutawala Waingereza. Kwa hiyo silabasi yetu tulichukua kama ilivyo kwenye miaka ya 60 baada ya kupata uhuru, tukaendelea nayo kwenye miaka ya 70, 80, 90, 2000, 2010.
Mm.
Tunaanza kushtuka sasa hivi kuweza kufanya mabadiliko.
Fanya mabadiliko.
Nadhani yanapaswa kuwa mabadiliko ya haraka sana miaka ya 2020. Na kwa sensi hiyo sasa ambayo serikali na wananchi, wanafunzi, kila mtu anayo ya mfumo wa elimu tulionao si rafiki, ubadilishwe. Ndio mwanzo mzuri wa kwenda kubadilisha mfumo wa elimu. Lakini sasa mabadiliko haya ni ya namna gani tunayoyatamani na yanayotokea?
Mm. Ndio.
Ukichunguza vizuri kwenye mabadiliko ya elimu, baadhi ya maeneo tunaleta practical na nini kwenye masomo ya sayansi, lakini kwa asilimia kubwa kinachobadilika sana, yani tukiacha unafiki pembeni tukazungumza ukweli, kinachobadilika sana hasa katika masomo yetu haya utakuta ni mpangilio wa topic, majina ya mada hizo na uchanganuzi kidogo sana wa zile zile ambazo zilikuwepo.
Mm.
Nilidhani kwenye swala la mabadiliko ya elimu haya hata wananchi wa kawaida nadhani wangehusika kwenye kutoa maoni, kwa sababu naamini wapo watu wenye ideas zinaweza zikasaidia.
Mm.
Tunazungumza swala la public policies hapa. Public policy ni miongoni mwa nyenzo muhimu sana ya kuleta manufaa chanya kwenye uundaji wa sera, kwenye uundaji wa mabadiliko aina yoyote. Kwa hiyo tufanye mabadiliko yanayoendana na maisha halisi ya Mtanzania. Mitaala yetu itahusisha baadhi ya vitu ambavyo sasa hivi yamkini tunaviona vya kawaida sana.
Mm.
Kwa mfano tutaongeza, natamani sana tuongeze nguvu kwenye sekta kama ya kilimo, kwenye namna ya ufundishaji, kwa sababu sasa hivi mara nyingi kilimo ni optional, yani ni optional na nadhani inapaswa kuwa hivyo, lakini nguvu inapaswa iongeze kuanzia kwenye elimu ya msingi ya namna gani kilimo kinafanywa, namna gani kilimo kina faida, namna gani kilimo ndio maisha halisi ya Mtanzania, kwa sababu tunazo nchi nyingi sana zinanufaika na kilimo, nchi kama Urusi, nchi kama Marekani wenyewe wanafanya kilimo cha kisasa. Kwa hiyo naamini kilimo kikifundishwa kwa juhudi kuanzia shule za msingi, sekondari, tayari mtu atakuwa na perception, yani positive perception kuhusiana na kilimo, kwa sababu sasa hivi kilimo inaonekana ni kazi ambayo anaifanya mtu asiye na elimu, kazi ya mtu aliyepoteza matumaini, kazi ya mwisho kama last option. Ukishafeli mipango yako yote unarudi kwenye kilimo. Nadhani elimu yetu lazima itazame huko. Vitu vingine pia, hata uvuvi, si dhambi uvuvi ukiingizwa kwenye mtaala wa elimu, kwa sababu ni kitu ambacho kinaweza kikifanywa ipasavyo, teknolojia ikisaidia kuwekeza hapo, tunaweza tukawa na wavuvi wa kisasa, kwa sababu maeneo ya kufanyia uvuvi tunayo, maeneo ya kufanyia kilimo tunayo.
Mm.
Sasa tukispecialize sana, serikali ikitazama macho huko kuliko dhana zingine za kujihisi ukifahamu Kiingereza ni mtu wa thamani. Tukibadilisha hizo perception tukaweza kuongeza hata ufinyanzi wenyewe, yani hakuna dhambi ufinyanzi ukiingia kwenye mtaala wa elimu, hakuna dhambi ufugaji wa kisasa, ukamuaji wa maziwa, yani uongezaji thamani wa bidhaa za kilimo, ufugaji, uvuvi ukiingizwa kwenye mtaala wa elimu ni miongoni mwa vitu vitasaidia sana kuinua uchumi wa Mtanzania halisi vijijini niliotoka kumtaja hapo awali. Kwa hiyo nadhani mabadiliko yajikite huko kuliko kubadili mpangilio wa topics, kubadili majina ya topics na kinakuwa diversity. Ilikuwa somo moja baadaye linakatwa tunapata mawili.
Eh.
Nafikiri lazima tuangalie upande wa pili kidogo, na hayo tunawezaje ni kuchukua maoni ya wadau wa elimu, lakini pia hata wananchi wale ambapo sera hizi ama manufaa na athari ndio wenyewe wanazipata.
Mm.
Mkulima na mwananchi Mtanzania wa kawaida aliyopo kule kijijini Sometimes anaweza kawa anatoa wazo kwa uchungu sana, kwa sababu yeye ndiye anafahamu faida ya mambo, ndio anamwathiri kuliko sera hizi zikitungwa na wataalamu peke yake huko mawizarani na maeneo kama hayo. Kwa hiyo mtazamo wangu, mabadiliko ya elimu, mabadiliko ya sera za teknolojia, uhusiano kati ya elimu na teknolojia, uhusiano kati ya shughuli za Mtanzania, namna ya kuzithaminisha kwenye teknolojia. Maanake tunaweza tukaunda sera rafiki zilizotoka midomoni mwa wananchi wenyewe, tukazileta kwenye mabadiliko ya kitaalamu, tukaleta pia tukaanzisha tunasema tukafanya ukuruba kati wa shughuli hizo na teknolojia, yani interdisciplinary, yani discipline ya kilimo ikawa connected na discipline ya teknolojia, ikawa discipline na discipline ya education au academics.
Ndio.
Tutaweza kuona hali za namna hiyo, na vitu kama ufugaji, vitu kama maziwa, vitu kama ufinyanzi na vitu vingine, tunaweza tukafika hatua hata kuvimataifisha, kumataifasha vitu hivyo vikawa vinatambulika kimataifa na mataifa yakatuheshimu sisi kama tunavyoheshimu mataifa mengine kutokana na mali zilizobuniwa katika nchi hizo.
Vikaenda kimataifa zaidi.
Kwa hiyo mtazamo wangu kwenye mabadiliko ndio huo.
Nikushukuru sana Bwana Logic Malyango kwa uchambuzi yakinifu kabisa.
Ndio.
Ni Bwana Logic Malyango ambaye alikuwa anatupa uchambuzi wenye logic kama jina lake lilivyo. Na kufikia hapo tunakuwa tuna la ziada, mtazamaji wa Mlimani TV. Hii hapa ilikuwa ni Mlimani Leo asubuhi, baada ya kupata haya taarifa nzuri kutoka katika yaliyomo magazeti, na hapa hii hapa ni Jahara, na sisi tumefikia nukta. Jina langu ni Richard Machibia, ulikuwa nami kuanzia mwanzo tukichakata mada safi kabisa isemayo matumizi ya teknolojia mpya katika kuunda fursa za kazi. Hadi wakati mwingine, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi bomba na makini kutokea hapa Mlimani TV.